Matiang'i.
Mimi niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Matiang'i.
Kengo.
Mimi nataka niambie Wakenya, mliona Mheshimiwa Rais mtarajiwa Dr. Matiang'i yuko Kenya na ameanza mobilization ya ground. Hata sisi sasa tuko hapo kwa one term. Lazima Ruto asonga akisonga ndio tuweke Matiang'i. Tunataka hii Kenya hata ile kabila ndogo ipate urais, na kama sio Kisii hakuna ingine.
Yes. Ni Jaluo.
Tunataka tuanze hapo na Kisii, kabila ndogo, mnasema watu 200 hao ndio watakuwa rais. Tukitoka hapo tuende tena ile kabila ndogo tuwapei kiti, so that hizi jamii ambao wanasema ni kubwa, wao watulie na wao wapangwe na hizi jamii ndogo. Mimi nimesikia ndugu zetu wanalia sana kuhusu Matiang'i, eti oh, Matiang'i aliua, oh, River Yala, hamujalia na bado hamujalia. Matiang'i atanyorosha hii Kenya mpaka mshangae. Hii mnalia, hii ni kionjo, mnalia, hii ni kionjo, mujalia bado. Akiingia huko sasa mtacheka nyinyi, lieni saa hii. Saa hii ndio unakumbuka Matiang'i aliua watu. Ulikuwa wapi wakati alikuwa CS? Wakati anataka kuwa president ndio unakumbuka eti Matiang'i aliua watu. Watu wanakufanga daily wangapi? Matiang'i ndiye anauanga.
Mbavu hao.
Juzi watu wamekufa maandamano mwezi wa 6 last year. Uliona Matiang'i? Saa hii unakuja kubeba mdomo hapa eti Matiang'i aliua watu River Yala. Ndugu yake aliuliwa. Matiang'i uliona akishuti mtu River Yala? Akibeba mwili ya mtu akipeleka huko. Bwana, kama hamuna agenda, Matiang'i ako na agenda ya kupeleka hii Kenya mbele. Kama agenda yenu ni ya River Yala, hiyo si ya Matiang'i, hiyo ni yenu. Na mimi waje niwakumbushe kitu kimoja. Huyu Matiang'i mnadharau. This is the only person who can liberate Kenya. Huyu ndiye anajua ufunguo wa Kenya, anajua shida zote za Wakenya. Matiang'i hakutaka hii urais, lakini mahali alikuwa alisumbuliwa sana na Wakenya. Wakasema, wewe bwana ulienda wapi? Kuja saidia sisi. Kenya inaungua. Sasa Matiang'i amekuja, mimi naona wengine wameanza kushikwa na kiburi tu kidogo kidogo hii. Eti Matiang'i aliua watu River Yala. Mimi nataka niwaambie, na nawaambianga daily on a basis. Kama wewe ni Mkenya na unaona kura yako ni muhimu na uwezi pia Dr. Matiang'i, mimi nakuomba nikiwa hapa, be with your vote, kaa nayo. Matiang'i hajakulazimisha umpigie kura. Matiang'i anataka yule Mkenya anaona ile shida anapitia ampigie kura. Lakini kama wewe unaona 10 bila break ndio option yako, kaa na hiyo 10 yako bila break. Sababu hatuwezi lazimisha watu kuona. Saa hii unaona venye maisha ni ngumu. Umeletewa mtu ambaye anakuja kuokoa Kenya, unaanza kusema mambo ya River Yala. Kama uko na issue na Matiang'i, polisi iko huko chini, polisi iko everywhere. Enda huko ustaki Matiang'i ako na makosa. Sio hapa unapiga propaganda hapa. Hii yako haiwezi kukusaidia. Na kama uko na evidence Matiang'i aliua mtu, enda kotini kwa Martha Koome mwambie Matiang'i guilty na mbona hujamfunga. Lakini kama huna, stop shouting. Waje kubweka bweka hapa. Matiang'i anakuja kuwapanga. Na mimi najua kitu kimoja. Tunashinda hii election ya 2027. Na kwa bahati mbaya tukishindwa, hata sisi Kisii tunaenda handshake. Kwani nyinyi mnafikiria peke yenu ndio mnajua handshake? Matiang'i akishindwa na Ruto kwa bahati mbaya, tunaenda handshake.
Ayawa.
Mjamaa ya handshake tunaenda kutoa.
Na Waluya.
Tunaenda handshake. Tukuju tumejua saa hii kumbe ukiwa handshake ndio unapelekwa maendeleo. Si unaona mahali maendeleo inaenda? Hata sisi Matiang'i akishindwa, handshake asubuhi na mapema. Lakini kabla hatujashindwa tunashinda. So mimi nataka nione ndugu zangu mahali muko. Stop your nonsense about mambo ya River Yala. Matiang'i hakiua mtu yeyote. Na kama unajua Matiang'i aliua mtu, police station iko hapo, DCI iko hapo, endo mstaki. Sio kubweka bweka hapo tu. Thank you very much.
Hapana, si hao ndio tumeshapangana. Mimi huyu alafu.
Kama kuna mtu alikuja mapema, Wanjala, wacha tu wapange, utapewa nafasi.
Si ni hivyo?
Kama huyu alikuja mapema.
Lakini si mimi tumesha
Wanjala, Wanjala, Wanjala.
hiyo yako. Hiyo nayo imeanza. Si hao jamaa wamekuja wakanipata.
Walifika mapema. Wanjala, wacha tu tuende tu chap chap, hata tukaribu kumaliza. Huyu aongee, mwalimu hata ongea sana.
Asanteni sana wanabunge. Kwa jina naitwa John.
Wacha tumebaki wachache, watu kama tano.
Kwa jina naitwa John Jomabey.
Mada yangu ni hii kuhusu mambo ya Kariuki kuuawa, kupigwa risasi, alafu baadaye wanakuja wanasema ati alifariki tu akili mwake. Hii ni njama ya serikali na hii ni njama ambayo William Ruto mwenyewe ndiye alipanga. Alipigwa risasi akauawa, alafu anaficha Wakenya kuwa huyu mtu hajauawa, ati akili ndio kuna shida. Nataka kuambia vijana jinsi ambayo wanaandamana hii Sabasaba, mjitokeze nje, msimama na baba yake, kwa sababu baba yake amesimama na akatoa sauti akawaambia kuwa msimama na yeye, msimwache nyuma. Mtoto wake alipigwa na amekufa, alikufa kitambo, hajakufa saa hii. Wenye wanasema sijui akili ndio iko na shida. Hii serikali ni serikali ya kuua watu. Msichoke, jinsi mjitoke nje kwa wengi kuliko venye mlitoka. Hii Sabasaba tunatarajia kaunti 39 kujitokeza ili wajiungane na hii maandamano. Hii maandamano ni ya kupeleka Ruto nyumbani na wandani wake wote ikiwemo Wetangula, Mudavadi na watu wote na Raila nyumbani, kwa sababu sisi kama vijana tulikuwa tunaunga Raila mkono pamoja na William Ruto, lakini Raila ameingia pale mfuko wake na mtumbo na amekaa amenyamaza. Sana nawaambia Gen Z mjitokeze nje, hii kupigania Kenya. Tunapigania uchumi, si kupigania jamii moja. Tunasema vijana msichoke, kwa sababu kupigania hii maandamano ni ya kupeleka William Ruto nyumbani. William Ruto, jipange, ujiandae kuenda nyumbani. Mambo ya pili, mambo ya Wakenya kuharibiwa mali. Hii ilikuwa njama ya William Ruto kupea watu pesa ili waharibu mali ya Wakenya. Haikukuwa mambo ya Gachagua. Gachagua amekuwa kwa nyumba, hajaongea tangu siku hiyo. Ati nani alikuwa anataka kumshika? Biashara kuharibiwa ni mambo ya William Ruto pamoja na Murkomen. Hao watu wawili ndio wamejua shida ambayo inakumba Wakenya na wamenyamaza. Hiyo pesa yenye ilichomewa na huko koti huko Kikuyuni, William Ruto alikuwa ametoa pamoja na Murkomen. Na raundi Sabasaba itawaka. Vijana mjitokeze kwa sababu mko na kitambulisho. Wako na kitambulisho. Vijana watachukua kura na watahakikisha William Ruto ameenda nyumbani. Mimi nawaeleza wanabunge. Ukiangalia hii uchumi ya Kenya, ukiona mtu ni kuna mtu mwenye atapigia William Ruto kura. Hao Wajaluo wenye wanaongea hapa ni wachache tu, wawili watatu.
Hakuna, ni wende wazimu ndio wanaongea kuhusu.
William Ruto anaenda nyumbani. Hii si jamii wa kikundi wanaongoza maandamano. Kabila wote nchini Kenya, kaunti 47 ikiwemo Siaya. William Ruto apate kura hapo. Jipange Sabasaba, mjitokeze nje. Tena muandamane, mgonge hao polisi kabisa, kwa sababu wameshindwa na kazi. Baada kazi ya polisi ni kuhakikisha kuna sheria na amani katika maeneo. Nao wanaingililia, wanachukua pesa kwa watu, wanagonga watu, wananyang'anya watu mali, wanapiga watu bunduki. Raundi hakuna kupigana. Muandamane hadi mwingie Ikulu, mfukuze Ruto, mwe mpaka hiyo bendera yake. Hii itakuwa moto. Asanteni sana.